Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Raka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemwita Yesu Kristu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai, kimaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Anayeokoa wana wa Israeli. Yahawashai anayeokoa. He is a savior. Bahashem kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha ambayo ndio walikuwa wakizungumza wazee wetu, wazee wa Israeli kabla hatujapoteza kabisa kabisa, kabla hatujapoteza kabisa kabisa ule ulisi wetu, ikiwemo ile ya kulisi nchi ya ahadi, ikiwemo pia na kupoteza lugha yetu, kupoteza historia yetu na kupoteza kila kitu ambacho tulikuwa nacho, ikiwemo na kujua kwamba wana wa Israeli ni watu wa aina gani. Wana wa Israeli ni wao ambao wanaitwa Manigro, Wahindi wekundu na Malatinos. Mwana wa Israeli au wana wa Israeli ni watu wanaoitwa watu weusi na sio wale wazungu kama ambavyo umeaminishwa. Hiyo yote ilikuwepo imekuja baada ya sisi kupoteza historia yetu na kupoteza ule urithi wetu, ikiwemo hiyo ikiwa ni laana ya sheria. Hayo yote ambayo tunapitia sasa hivi, umaskini, ujinga, utumwa ambao babu zetu walienda kwa njia ya meli, kudharaulika na mataifa yote, kutokufanikiwa kwa chochote ambacho tunakifanya. Hizo zote ni laana za sheria, zimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Unaweza kuisoma kuanzia ule mstari wa 15 ambayo inasema adui zetu watatufunga kongwa la chuma na kutupeleka utumwani. Hiyo yote ilikuwa ni sehemu ya zile laana za sheria. Baada ya kuvunja agano na Mungu ambao tuliweka baada ya kutoka kwenye utumwa ule wa Misri, tuliweka agano, tuliingia mkataba na Mungu wetu Yahawa wa Yahawashai, ambapo baada ya kuvunja hilo agano ndio tukapata hizo adhabu ambazo kwa ujumla zinaitwa laana za sheria. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Salamu na amani ni kwenu ndugu zangu wa GMS ambao mnapambana kona zote za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa leo nitakuja na kipande cha historia, lakini pia ni unabii. Unabii ambao ulitolewa na nabii Daniel katika kuhusu tawala mbalimbali ambazo zitatawala hapa duniani mpaka pale wana wa Israeli watakaporudi kutawala tena kwenye ufalme wa mbinguni ambao utakuwa utawala wa milele. Ukisoma Daniel sura ya 2 kuhusu ile sanamu ambayo mfalme Nebukadneza wa utasema ile Neo Babylon, mfalme ambaye alikuwa anatawala ile Neo Babylon, kwa sababu kuna Ancient Babylon alafu kuna hii Neo Babylon ambayo ilikuwa ikitawaliwa na mfalme, ilianza kutawaliwa na mfalme Nebukadneza Ambao kipindi hicho sasa ndo aliota kuhusu ile sanamu ambayo ilikuwa imegawanyika sehemu nne. Ilikuwa imegawanyika katika sehemu nne. Kuna sehemu ya dhahabu, sehemu ya silver, kuna sehemu ya chuma huku mwishoni, ambao ulikuwa utawala wa mwisho. Lakini kulikuwa na sehemu ya shaba pale katikati. Kwa hiyo ilikuwa ikipresent tawala mbalimbali, ukianzia na tawala kwake mwenyewe Mfalme Nebukadneza, utawala wa kwanza. Utawala wa pili ulikuwa utawala wa Wagiriki. Utawala wa Wagiriki. Utawala wa tatu ulikuwa ni watawala wa kabla ya Wagiriki ulikuwa ni utawala wa Mede and Persia. Mede and Persia. Baada ya hapo ndo wakaja watawala wa Wagiriki. Baada ya hapo ukaja utawala wa Roma, ambao huo utawala wa Rumi ulijeruhiwa hapo katikati kwa zaidi ya miaka 1000, ukaja ukaibuka tena kwenye miaka ya 1300, ukaibuka ukazaliwa upya, ukazaliwa kama Marekani. Kwa hiyo Marekani ni mwendelezo au ni kuzaliwa upya kwa Roman Empire ambayo sasa hivi imerudi kama Marekani katika kile kipindi cha Renaissance period ambapo Esau alirudi tena kwenye utawala baada ya kufungiwa kwa miaka 1000, ambayo hiyo miaka 1000 wana Israeli walitawala pale Ulaya. Walitawala Ulaya yote ile. Walitawala wana wa Israeli kwa kipindi cha miaka 1000, ambao kurudi kwenye historia hicho kipindi kinaitwa Dark Ages, ambapo hapo kwenye kusoma Ufunuo wa Yohana sura 20 ule mstari wa kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu inakuonyesha kwamba joka yule ibilisi na shetani alifungiwa miaka 1000. Ndio hicho kipindi cha Dark Ages ambapo Esau au wazungu walianguka wakawa hawana tena nguvu, wakafungiwa, nasema kwenye bottomless pit sehemu za Ulaya huko. Okay. Wakawa hawatawali tena, ambapo watu weusi, watu wanaoitwa watu weusi au wana wa Israeli wakaingia kutawala kwa miaka 1000. Hiyo ndio ilikuwa inamaanisha kumfungia yule ibilisi au shetani ambaye ni Esau, ambaye ndio mnaoita wazungu. Baadaye baada ya ile miaka 1000 walirudi tena, soma kuanzia kwenye mstari ule wa 7, walirudi tena kuja kutawala kwa kipindi kifupi ambacho ndio kinaendelea mpaka sasa hivi. Na walirudi kwenye power kwenye ile miaka ya 1300, kwa sababu waliondoka kabisa kwenye power kwenye miaka ya 300 ishirini na ngapi hapo? 325 AD mpaka 1300, miaka ya 1300. Ambao approximately ni hiyo miaka 1000 ambao wamerudi kwenye power mpaka sasa hivi, ambapo wakaanza kwenda kila pande nne za dunia, kwenda kudanganya watu, kwenda kuchukua mateka, kwenda kuchukua watumwa, kwenda kuchukua nini, na ambao mpaka sasa hivi. Sasa kuna ukisoma Daniel 7, ulitabiriwa kuhusu mnyama ambaye ana vichwa 7 na pembe 10. Mnyama ambaye ana vichwa 7 na pembe 10. Lakini pia ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana 17, pia kuna huyo mnyama ambaye ana vichwa 7 na pembe 10, ambapo juu yake kuna mwanamke au kahaba, ambaye kwenye paji lake la uso ameandikwa Babeli mkuu, a Great Babylon, mama wa makahaba, ambaye ndo anamwendesha huyo mnyama sasa, ambaye mkononi mwake amebeba mvinyo.
Mvinyo wa machukizo ambaye anakuwa anawalewesha mataifa mengine. Okay. Kwa hiyo kumekuwa na definition au fafanuzi mbalimbali. Watu wengine wa Sabato wanakuambia yule mnyama ni Roman Catholic, sijui yule mwanamke ni Vatican City. Hapana, hapana, sio hivyo. Sasa unaweza ukaona hapo kwenye hiyo skrini yako tumekuwekea mfano, sio kwamba mnyama anaonekana hivyo, lakini ni mfano ili uweze kuielewa hiyo picha. Hayo tunasema huyo mnyama kama mnyama ni muunganiko wa mataifa, ndio yale mataifa yanaitwa NATO and EU, mataifa ya Ulaya. Nasema vile vichwa saba vya yule vichwa saba ni mataifa saba. Kwa hiyo mnyama ambaye ana vichwa saba ni muunganiko wa mataifa saba ambayo tunaita ni NATO and EU, mataifa ya Ulaya ukijumlisha na Marekani, au vile vichwa saba ni mataifa ya Ulaya. Alafu anayeongoza hayo mataifa ya Ulaya ambayo ni NATO and EU ni Marekani, ndio huyo mwanamke sasa unayemuona hapo juu ya huyo mnyama. Wewe unapokaa juu ya mnyama ni kwamba wewe ndio unamuongoza. Kwa mfano kama ukikaa juu ya farasi, wewe ndio unamuongoza huyo farasi. Kwa hiyo hayo mataifa ya Ulaya, NATO and EU yanaongozwa au yanamsikiliza Marekani anachosema, na wao ndio wanafanya hivyo hivyo. Yanamsikiliza hivyo hivyo. Na NATO and EU wakati inaanza ilianza kama mataifa saba ambao ni Greek, Great Britain, German Minor, Spanish, French, kuna Roman hapo, okay, ambao baadaye ndio itakuja kwa Marekani. Kwa hiyo hebu tusome hiyo Ufunuo wa Yohana 17, nitasoma mstari wa 3 alafu nitaruka mpaka mstari wa 7. Inasema Ufunuo wa Yohana 17 na 3 inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Okay. Kwa hiyo mwenye vichwa saba na pembe 10, zile pembe 10 kwa sababu hiyo pembe 10 kumaanisha vile vitaifa vidogo vidogo ambavyo vilikuwa tunaita vassal state, kwa sababu Roman ilianza kutengenezwa kama na mataifa 10 ya Ulaya ambayo ni vassal state, yalikuwa yameipa nguvu Rumi. Okay. Mamlaka yao na nguvu zao walikuwa wamezipa Rumi, ndio hizo pembe 10. Mwenye vichwa saba ni yale mataifa saba. Okay. Nasema mstari wa 7, na yule malaika akanambia, kwa nini kustajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemuona alikuwako. Yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko. Sasa kwa kipindi hicho, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Mstari wa 9, hapo ndipo penye akili zenye hekima. Pia vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke yule huyo, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache.
Naendelea mstari wa 11. Mstari wa 11, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye ameenda kwenye uharibifu. Kwa hiyo tukirudi kwenye hii picha hapa, tukirudi kwenye hii picha nakwambia yule mnyama mwenye vichwa saba, 1 2 3 4 5 6, 1 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6 7. Ambapo kichwa cha kwanza ni Greek, kichwa cha pili ni British, kichwa cha tatu ni German Minor, kichwa cha nne ni Spanish, kichwa cha tano ni French, kichwa cha sita ni Roman, kichwa cha saba ni German Major. Okay. Sasa kwa kipindi hicho anasema hapa, tuanze. Na yule malaika akanambia, kwani kustajabu, nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda uharibifu. Hapa alikuwa anamzungumzia Marekani ambaye alikuwako naye hayuko. Hapo alikuwa anamzungumzia Marekani, lakini kwa kipindi hicho ikijulikana kama Roman, kwa sababu alikuwako naye hayuko, kwa sababu Roman itakuja ianguke na baadaye itarudi kama Marekani. Unaona? Anasema mnyama uliyemwona alikuwako, kwa sababu kipindi hicho wakati Yohana the Revelator anaona hayo maono, alikuwa akitawala kipindi hicho alikuwa ni Roman, kwa hiyo alikuwako, lakini baadaye ataanguka naye hayuko. Na hao wakawa ya nchi wasioandike majina yao katika kitabu cha uzima kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, na kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako, naye kwamba alikuwako naye hayuko, ataanguka, naye atakuwapo baadaye, atarudi. Atarudi kama nani? Atarudi kama Marekani. Kwa hiyo huyo alikuwa huyo mnyama ambaye alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Hapo alikuwa akizungumzia Marekani. Alikuwako ni nani? Ni Roman Empire. Nayo hayuko, Roman Empire itaanguka, naye atakuwako, inamaanisha Roman Empire itarudi. Itarudi kama nani? Itarudi kama Marekani. Mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Anaposema vichwa saba ni milima saba, hiyo inamaanisha ni tawala. Tunapozungumzia Biblia, ukiona neno milima huwa tunamaanisha tawala au falme. Anafafanua kwenye mstari wa 10, anasema navyo ni wafalme saba, ile milima. Vichwa saba navyo ni wafalme saba. Anaendelea, watano wamekwisha kuanguka. Watano wamekwisha kuanguka, ambaye ni nani? Ugiriki, German Minor, German Spanish, French na German Major. Hizi falme zote zilikwisha kuanguka. Zilikwisha kuanguka hizo falme tano, zilipoteza nguvu zao, na mmoja yupo. Na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, na atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na mmoja yupo. Mmoja yupo nani? Ni Roman, ambayo ndiyo Marekani. Ni Roman ambayo ni nani? Ni Marekani. Na mwingine hajaja bado ni nani? Ni British. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. British ilipokuja ilitawala kwa muda mchache, nayo ikaanguka. Kwa hiyo hiyo ndio na mstari wa 11 inaendelea, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko ndiyo wanane. Nani? Marekani. Naye ni mmoja wa wale saba, ni mmoja wa wale saba kwa sababu alikuwa ni miongoni wa Roman Empire.
Ikaanguka, naye akawapo ndio wanane, lakini alikuwepo miongoni mwa wale saba, alikuwepo kama nani? Alikuwepo kama Roman Empire, naye enenda kwenye uharibifu. Marekani itaenda itafanya uharibifu, itafanya kila kitu. Kwa hiyo ndio ulikuwa ufafanuzi mdogo kuhusu yule mnyama kwenye Biblia. Wengine wanakuambia ni Roman Catholic, wengine wanakuambia ni Papa, wengine ni hapana. Huo ndio ufafanuzi sahihi kulingana na Biblia, kulingana na maandiko. So with that I will say shalom.